Kaa. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa Afrika Mashariki, kwa niaba ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Al-Alim Wal-Allama Mufti wa Kenya Al-Habibu Said Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail, Mheshimiwa Sharif Said Abubakar na meza kuu kwa ujumla, kwa sababu naona wakati umebakia dakika 4 tu kukamilika saa 8. Lakini kwa ufupi, minasa hii wote mliohudhuria, Sheikh wa mkoa, Sheikh Al-Hadi, Sheikh wa wilaya ya Lushoto na Korogwe, mashekhe wa kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali, naibu katibu utawala BAKWATA makao makuu, masharifu wote mliohudhuria, ulama, protocol imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilikuwa na mimi baada ya kusimama na kutoa salamu, mpango wangu ilikuwa ni kukaa, lakini Al-Habib ameniona. Aliponiona akawahi kabisa kuniwekea jiwe kwamba na wewe usiseme kwamba basi anatosha, kaa. Na hii ndio wanazuoni wacha Mungu na mawalii wa Mungu ndivyo walivyo. Kuna watu wana basar na kuna watu wana basira. Kuna vitu viwili, kuna basarun wa basira tu. Basar ni lile jicho la kuona vitu vya wazi, ndio basar. Kuona chupa chupa hizi watu watu nini, kuona vichaa barabarani, hiyo ni basar. Lakini basira ni jicho la ndani, ni nuru fil qalb, ni jicho la ndani ambalo watu wanaona hakika ya mambo yalivyo. Hiyo ndio basira. Na kwa sababu mzee ni katika wacha Mungu, ni mwanachuoni mkubwa, mtu mzima, akafanya mengi, na yeye tunaitakidi ni katika mawalii wa Mungu, yeye ana basira. Kwa hiyo ameona kwamba huyu bwana atazungumza kidogo, baada ya salamu atakaa. Mimi nigusie jambo moja tu, mheshimiwa mgeni rasmi. Kwanza nijengee juu ya maneno aliyozungumza Al-Allamatu Nihriri Al-Habib Said Ahmad Ahmad Badawi, mufti wa Kenya, juu ya mikutano ambayo itafanyika. Niwahimize tu kwamba ni vizuri viongozi wa taasisi kuhudhuria kule Lamu, kwa sababu hilo ni jambo kubwa sana tumelizungumza na lina faida kubwa. Na mfano ameonyesha hapa kwamba tunatoa shahada katika madarisi zetu mbalimbali, lakini sio muadala. Yani huwezi kuzionyesha mahala zikakubalika, ingawa masomo yanayosomeshwa na hizo madarisi ni makubwa zaidi kuliko ile shahada ambayo ni muadala inayotolewa katika vyuo ambavyo tumevitaja. Sasa tufanyaje? Sasa tunawasaidia vipi vijana ili hata shahada zao wakizionyesha Azhar zikubalike? Mimi na Al-Habib tulikuwa Masri juzi, na tulikuwa na mufti wa Masri, na tulikuwa na Waziri al-Awqaf Usama al-Azhari na ulama mbalimbali na dakatira. Mambo ni hayo. Tunawafanyaje watoto waweze kwenda kule? Tunawafanyaje waweze kwenda Morocco? Tunawafanyaje waende kwenda Abu Dhabi? Tunawafanyaje kwenda Yemen? Na shahada zao ni zile ambazo tunazitambua sisi tu, hazitambuliki katika ulimwengu. Ndio ikawa sasa ni muhimu kufanya mazungumzo na kuangalia njia ya kufanya ambayo tuwasaidie vijana wetu. Itakuwa ndio tumeusaidia Uislamu na tumesaidia dini. Na waomba mashehe wakubwa wa taasisi mwende kule Lamu ili muweze kuviwahi vile vikao ambavyo Vitafanywa kule. Kisha na mkutano mwingine kama walivyoeleza Al-Habib tutafanya Dar es Salaam. Mambo ni hayo hayo, itakuwa tunazungumza juu ya masala hayo. Haja na maksudio yetu ni kuitoa hii Afrika Mashariki, vijana wetu kuwapeleka juu, ndio haja kubwa. Yaani tunaangalia mbele ile bura, tunakuwa na bura kubwa kuangalia mbele tunafanya nini ili kuweza kufanya Uislamu uweze kukaa juu. Hili ndio la kwanza ambalo nimeliona nilisisitize kwamba jambo kubwa sana ambalo kalikumbuka Al-Habibu kulitaja hapa. Ni jambo kubwa kwelikweli, ndio litakalotujenga na kutuweka vizuri. Zinakuja scholarship inakuwa tabu, watu wanafanywa mitihani mara ya pili, wanafanywa nini, wanarudishwa nyuma. Mtu anaanza anaingia shobatul lugha, anaingia wapi mpaka anaona uvivu, anafundishwa faili yule yule mafuuli yule yule, mwisho anaona mimi siwezi mimi nimekuta kuna vijana wetu wa Tanzania tuliwapeleka mwenyewe Azhar, niliwapeleka mwenyewe, walikuwa 12. Juzi tulikuwa tunafanya hesabu na vijana waliopo walikuja wametembelea pale hotelini, wamebaki kama watano hivi, wengine wote wamekimbia. Sababu ni hiyo, kwa sababu masomo aliyosoma anafundishwa tena yale yale, anaona tabu kwamba sasa mbona nafundishwa haya? Lakini kwa sababu gani? Shahada tulizonazo sio muadala, haziwezi kulingana na ulimwengu. Kwa hiyo nadhani mashekhe, maneno ya Al-Habib mmeyasikia, na mimi ninasisitiza ile mikutano ndio muhimu, muhudhurie kule na mtapata mambo mengi katika vile vikao vitakavyofanya kule, na baadaye tutafanya mwingine Dar es Salaam, tutamaliza maneno, mambo yatakuwa ni mazuri. Hilo la kwanza. La pili ni nilielekeze kwa ndugu yangu, lakini ni mwanangu Hamza Wanida. Huyo babake na mimi ni mtu na kakake, ni ndugu yangu kabisa kwa kule Pakistan, na ameniachia mimi hapa nimweleze, na ninawaeleza watu wote, dini haiwezi kusimama mpaka watu wawili wasimame. Kwanza al-ulama, pili al-aghnia, watu sampuli mbili, wanawazuoni wasimame kama tunavyosimama, lakini na matajiri nao wasimame katika kuisimamia dini ili kuwapa nguvu hawa ulama. Ulama kwa elimu zao na usimamizi wao wa dini, na matajiri kwa mali zao kwa ajili ya kusaidia dini. Watu aina mbili wakisimama, dini itakwenda. Hamza, na umesikia shida zilizozungumzwa hapa kwenye ile risala na maelezo yaliyozungumzwa sana hapa kuhusiana na madrasa hii, Madrasatul Irshad. Kuna baadhi ya majengo yanasemekana hajakamilika. Sasa tukwambie wewe watafute, tukwambie wewe moja kwa moja, ni wewe kwa tafute wenzako kule Dar es Salaam, mkusanyike muone namna gani mtamaliza jambo hili. Baraka ya biashara zako zitakuwa kubwa, mafanikio ya mambo yako yatakuwa makubwa, na kila kitu kitasimama. Mimi nawakumbuka wale ambao walianza hapa mwanzoni kabisa, Al-Habib ndio amekuja hapa. Mwenyezi Mungu aliwafanikisha mambo yale, walifanikiwa sana. Na mimi nina hakika Mwenyezi Mungu atakufanikisha ukaifanye kazi hii. Dini haiendi ila na nyinyi kusukuma mkono wenu. Mwenyezi Mungu atakutia nguvu inshallah. La tatu, tuko jamani katika mwaka mgumu kama Watanzania. Hatupendi kutoka katika hadhara kubwa kama hii alafu ikawa hatukugusa. Mwaka ambao ndani yake kuna uchaguzi mkuu. Uchaguzi huu unahitajika sisi kama Waislamu ambao wadau wakubwa sana wa amani nchini tusimame vizuri katika kuhakikisha tunailinda ile amani. Ndio maana unaona kila tukizungumza utafikiri hatuna mawaidha mengine. Yaani wewe unaweza ukakaa ukasema wale hawana mawaidha mengine nini? Wameishiwa nini? Hata tunaweza tukazungumza mpaka asubuhi na kila dakika 10 inatoka jambo jingine mpaka asubuhi. Lakini tunazungumza amani kwa ule umuhimu wa amani. Kama amani hakuna katika nchi, hakuna jambo litakaloweza kusimama. Kwa hiyo kila mmoja atie katika fikra zake. Kitu kikubwa ni kufikiri, ni kufikiri.
Al-aqilu man aqala aqluhu, mtu mwenye akili ni yule ambaye akili zake zimemfunga, hawezi kufanya mambo ovyo ovyo isipokuwa ametumia vizuri akili yake. Sasa mwaka huu ni mwaka ambao kuna uchaguzi, tulinde amani, tujenge utulivu, tujenge uelewa, tujenge kila kitu kwa ajili ya kutulia katika nchi. Na sisi dini yetu ni dini ya akhlaq, dini ya maadili, dini ya kupendana. Kazungumzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sana hapa, na ndugu yangu hapa Al-Habib Saleh hapa amezungumza sana, na waliosimama wote wamezungumza sana juu ya akhlaqi za Mtume. Na akhlaqi za Mtume ni kuonesha jinsi alivyokuwa anasimamia maadili, kwa sababu bila maadili hakuna kitu kitakachokwenda, kila kitu kitaharibika. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim fa aqim alaihim ma'tama wa awila, watu wakiharibikiwa katika tabia zao, maadili hawana chochote, hao wamekuwa hawa sawa sana na watu wenye msiba tu. Anasema wakitie, wasimamishie matanga watu hao na vilio, yani watu hao wamekwisha tena, hawana jambo jingine lolote. Ndio maana tunapiga kelele juu ya swala hili la amani. Alafu wajinga wamenunuliwa. Sisi tunanunuliwa na nani? Sisi watu wa dini, mtu atanunua vipi? Sisi tunazungumza kile ambacho tunataka tukizungumze. Makureshi walipokuwa miji yote iliyobaki inaweza ikaingiliwa kwa tabu, lakini Makureshi wamepewa neema ya amani. Mwenyezi Mungu akamwambia faliabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahu min ju' wa amanahum, kuonesha amani ni muhimu. Kwa hiyo wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwapa neema ya amani. Ndio maana utakuta pia kuna jumuiya ya maridhiano ya masuala ya amani, yuko Sheikh Al-Hadi hapa ndio mwenyekiti wake. Ya yote hiyo katika kuonesha namna gani tunapambana katika kuielezea amani. Amani sio mchezo. Tunaona wenzetu kule, tulikuwa tunaombea Mungu kule kwenye mkutano kule Cairo, Gaza, wamefanyiwa vitu vya ajabu. Kuna vitu wanatiwa njaa, wanauliwa kwa njaa, hakuna amani, kunafanyika mambo magumu kwa sababu amani hakuna. Na nchi zilizobaki zote inategemea sisi huko Afrika, huko Afrika Mashariki alhamdulillah, na Tanzania ndio tuna amani sisi. Kwa hiyo tuilinde ile amani. Kitu chochote ukiwa nacho sharti ukilinde. Alafu wewe huwezi kujua thamani ya amani kwa sababu si unayo. Ngoja ikutoke sasa ndio utajua thamani ya amani. Kama utaona jinsi watu wanavyofanyiwa tajwii, yani kuuliwa kwa njaa. Angalieni katika Al Jazeera, tazameni channel ile Al Arabiya, mtaona namna gani watu wanavyopata taabu. Wewe ukiona mwenyewe unasema basi sina haja. Mimi mwenyewe nikifungua nafunga saa hiyo, kifungua nafunga saa hiyo, jinsi kunavyotisha. Basi leo Al-Habibu amesema leo imetolewa, tuzungumze, na muda mwingi umekwenda, lakini mwakani insha Allah taala Al-Habib naona tutarudi kwenye system yetu. Tumepata inshallah. Inshallah inshallah. Jingine la mwisho sasa hivi nawakumbusha watu wa Tanga na watu wa Lushoto, hasa watu wa Lushoto. Tumepata neema kubwa ya eneo hili kuwa Al-Habib Said Hussein Badawi na ndugu yake Al-Habib Said Ahmad Ahmad Badawi kuja kuanzisha kituo kama hiki. Ili jambo kubwa sana. Hivi katika akili zetu fikra gani, ni nani angeweza kuja kuweka kituo kama hiki? Madarasa zetu sisi tunafundishana tu kwenye kwenye uchochoro, na kwenye chochoro, chini ya miembe, chini ya nini. Lakini huyu amekuja kuleta neema hapa. Chuo kabisa kikubwa kabisa kama hiki, sio chuo cha mchezo, ni neema. Alafu mtu kama Al-Habib Said Hussein Badawi huku anafuata nini? Mtu amekwenda paka Madina kutaka kwenda kuishi, kenda Uganda, kenda wapi, lakini amekuja kukaa hapa kwa sababu ya kuitetea dini na kueneza ilmu kwa watu. Mimi nimesikiliza maneno ya Habibu hapa Saleh bin Hussein Badawi katika maelezo yake ya kueleza tarehe ya kuanzisha hiki chuo, na mimi ndio nilimshauri kwamba kule Rishadi tengeneza tarehe alafu iseme, yasifanywe tu maulidi tunaondoka afu watu wanaondoka hawajui kulitokea nini.
Kaieleze ile historia ya ile madrasa, kila mmoja akitoka pale basi atakuwa ameelewa. Ndio ile aliyoieleza. Katika mambo makubwa mengine nimesoma hapa hapa ni kule kuguragura kwake Al-Habib Said Hussein Badawi rahmatullahi ta'ala alayhi, kutoka huku kutoka huku kutoka huku kutoka huku, anahangaikia dini, lakini amekwenda mpaka Uganda anahangaikia dini, lakini baadaye akaona sasa nikaishi karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume amesema maneno yanaeleweka, hata mnaokwenda hija mnaelezwa sana na mashehe zenu kwamba Mtume amependa sana, akasema anayetaka kufia Maka au Madina na afanye hivyo. Kwa hiyo Al-Habibu akaona ngoja nikakae na bwana mkubwa kule Madina. Kwa mzee mmoja, mzee wetu kule Dar es Salaam rahmatullahi ta'ala alayhi, Mwenyezi Mungu amrehemu Al-Habib, alituchekesha kule Mina. Mimi nilikuwa nazungumzia juu ya fadhaili za mji wa Makka na Madina. Nikamwambia jamani, ambaye anaweza, na nikamwambia tafsiri ya hii hadithi, anayeweza kufanya ukazi hapa akakaa mpaka mauti akamkuta huku, hili ni jambo bora sana kwake, afanye hivyo. Akamwambia mwanangu Abubakar, mimi aka mimi wacha nirudi zangu Dar es Salaam. Akachekesha kweli kweli. Lakini Al-Habib alikwenda kule, lakini akaonwa na wanawazuoni wakubwa, Mashuhuru Al-Haddad, huyu ni mwanachuoni mkubwa, sharifu mkubwa, walii wa Mungu. Akamwambia ngojea kwanza, takujibu. Baadaye asubuhi mimi nimemwona Mtume, Mtume amesema hapana, usiwaache watu, rudi Tanzania. Lakini tulikuwa hatujajua watu wenyewe ni wakina nani. Kwa hiyo aliporudi hapa, yeye mwenyewe tena Mwenyezi Mungu akamuonyesha, akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona Mtume. Mtume akamwambia mahali penyewe ni Lushoto. Yale mambo yameanzia Madina yanayohusiana na Lushoto, alafu hajajua kama ni Lushoto au ni mahali gani katika Tanzania. Alipokuja akaonyesha kwamba ni Lushoto, ndio akaja akaweka madrasa hapa na ndugu yake. Leo tuna chuo, tunajifakharisha na chuo hiki. Watu wa Lushoto mnalijua hili? Makujua jambo ni kazi. Tunajua umuhimu wa jambo kama hili. Kwa nini aletwe mtu kama yule katika mji kama huu na katika ardhi kama hii? Tena ameletwa kwa ishara ya mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tusikibughudhi chuo, tusikihusudi chuo, tukisaidie chuo, tukipende chuo, tuwape nguvu watu wa chuo kama mlivyofanya mwanzo katika kumpokea Al-Habib. Endeleeni na msimamo huo huo, baraka kubwa itapatikana. Leo watu wanakuja, Al-Habib ni mtu alami, ni mtu wa kidunia, alikuwa anafahamika dunia nzima. Mimi mwenyewe binafsi namwombea sana dua mzee wangu, kanifundisha mengi, kanipa miongozo mambo mengi, kanipa utaratibu mwingi, siwezi kusema hapa, lakini ile Maka karibu nimeimaliza yote kwa sababu yake. Kwa kina Al-Habib Umar bin Abdul Hadi Al-Jailani nimekwenda naye. Kwa nani? Kwa nani? Maka nzima mpaka leo mimi mwenyeji. Ile Maka naijua kama ninavyojua da. Umeeleweka? Lakini ilikuwa ni Al-Habib Said Hussein na Al-Habib Said Ahmad Ahmad Badawi na Al-Habib Said Muhammad bin Said Al-Biz. Hao ndio walinionyesha, kumbe walikuwa wananifundisha, manake nilikuwa natayarishwa. Sasa tumepata bahati jamani, tumepata bahati, tusiiache bahati hii. Tutakula baadaye, msio na wasiwasi, chakula kipo, lakini tunasema tumepata bahati. Hii ni bahati tumeipata, tusiiachie. Tupende chuo, tuwapende wanafunzi, tuwapende walimu. Tunaye mudiri hapa, mtu mzuri kabisa, Sharifu. Watu waje wasome, walimu ambao kidogo wataka kusoma, natakiwa usome siku zote, min al-mahdi ila al-lahd. Umeeleweka? Ukiishia minhaji yako talibina haitoshi, kuna mambo mengi natakiwa usome. Tumeambiwa kule watu wazame sana katika usulul fiqh, katika kile kikao chetu, na mantiq. Watu wasome mantiq, watu wasome nini? Sasa kama umesoma soma mantiq Sulamul Munawraq, wengi wanasoma afu wanakuwa hawajaelewa. Hapa panasomeshwa katika mfumo wa kuyatengeneza mambo kuwa mepesi, watu waelewe zaidi. Njoni msome, si chuo kiko hapa, walimu wapo, mashehe wapo, na Al-Habib yupo. Hakuna kitu, mimi wacha niseme bwana, watu tupate kuelewa uzuri bwana. Njoni tusome. Afu elimu unaipata palipote. Yule mwana mdodo, mwana mdodo gani bwana? Mtu mwingine anashinda kusoma kwa mtu anamwona mtoto yeye.
Sasa unaona mtoto wewe namna hiyo utakuwa namna gani? Kwani Mtume alikuwa mtoto mbele ya watu wakubwa wale? Alikuwa na mijizee mikubwa kabisa, lakini alikuwa anaiambia mambo na yenyewe inamuelewa. Nadhani tumeelewana. Haya aliyozungumza mambo manne yanatosha kwa leo, lakini mengi mtayapata Lamu, mengi mtayapata Dar es Salaam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.